Huu mzigo wa leo utakufundisha jambo, hususan wale wadada ambao wameolewa lakini hawataki kabisa kutimiza majukumu yao majumbani kwao. Yaani wao bize, wako bize bize na kazi. Litawakuta jambo. Sasa movie yetu inaanzia hapa. Huyu mwamba anaitwa Malvin. Leo amerudi anakuta nyumba ipo chafu kweli kweli. Akawa anamuita mkewe, Tala, Tala mke wangu, mambo gani? Mbona nyumba ipo chafu? Mkewe akawa anasema, mume wangu niko bize na kazi, nimebanwa. Mume akawa analalamika tu, mke wangu, yani ubize gani huo? Ah, mume wangu niko bize na kazi, nimebanwa. Aya, umepika? Ah, sijapika. Yani mke hata kupika akawa hajapika kabisa. Mume akawa anashangaa, nyumba chafu, kupika hajapikiwa, mke kutwa yuko bize na kazi. Yani mwamba Malvin akawa amechoka kwa kweli, akawa haelewi. Basi mke huyo akapanda juu na kuondoka zake na kumwacha mumewe pale sebuleni akiwa analalamika tu. Basi mwamba akafanya usafi pale, na baada ya muda akaingia jikoni ili aweze kupika, huku akiwa anasema, yani mke wangu kutwa yuko bize na kazi, na hiyo kazi sioni manufaa yake. Nyumbani hela haleti, naleta mimi, napika mimi, yani nimekuwa kama mtumwa humu ndani, sijui nimeolewa mimi, yani hata sielewi kabisa. Na baada ya muda mwamba akampelekea mkewe chakula, yani alichokipika yeye, akamletea pale, mkewe akala kidogo, kisha akamwaga, mume wangu nimechoka kwa kweli, ngoja nipumzike. Sasa muda wa kulala ulivyofika ndo kizaazaa kilipoanza. Mume akawa anadai unyumba, yani mume anataka kuzagamua, lakini mke anamwambia, mume wangu nimechoka kwa kweli, kesho kazini. Mume akawa anasema, nipe niingize hata kichwa tu, niingize tu, wewe ukiwa umelala mimi nifanye yangu. Lakini mke akawa hataki kabisa, akawa anamwambia mume wangu nimechoka, uelewi kitu gani, kesho kazini. Mume akawa anaendelea kulazimisha kweli kweli. Mke akaona mambo yasiwe mengi, akainuka kitandani na kwenda kulala chumba kinachofuata. Sasa leo binti akawa anamhadisia rafiki yake, yani mume wangu akishiba tu muda wote anataka tudinyane, yani mimi sitaki kabisa mambo ya kudinyana dinyana kila muda, mimi siwezi. Rafiki yake akawa anamuuliza, una muda gani toka umpatie kwani tendo? Na miezi 2 toka aanze kunisumbua, simpatii kabisa na nitamkomesha. Shoga yake akaguna, kisha akamwambia, kuwa makini litakukuta jambo, hiyo tabia ipo siku itakuponza. Mke akanasema, mimi sijali wala nini, yule ni wangu, hawezi kwenda kokote, nimemweka hapa kiganjani. Sasa leo binti Tala akawa amechelewa kurudi, amerudi usiku kweli kweli kutoka ofisini. Mumewe akawa anawaka kinoma noma na kumwambia kwamba, Tala, mambo gani unaniletea haya? Yaani wewe kutwa kutwa unajifanya uko busy na kazi. Kazi hapa nyumbani atafanya nani? Yaani huyu binti, yani muda wote yuko busy. Yaani leo mwamba aliwaka kinoma noma na kulalamika. Sasa binti Tala akaona eti kishakuwa kisanga, akaamua kumfuata na kumpunguza jazba mwamba na kumwambia, mume wangu nisamee, nisamee bwana. Nilikuwa busy na kazi. Yaani huyu binti kutwa yuko busy na kazi, hataki kabisa kujishughulisha na kazi za hapa nyumbani. Yaani apiki, afagii, afanye kitu chochote, na kikubwa zaidi anamnyima mumewe unyumba. Yaani hii ni hatari. Mwamba Malvin akawa anaendelea kumwambia mkewe, mke wangu unabidi unipikie, ufagie ndani, ufanye usafi. Hivi vitu sio mimi wa kufanya. Mambo gani unanifanyia haya? Huyu binti akawa anamwambia, kama inawezekana nikuletee mfanyakazi akusaidie. Na siku inayofuata binti akaleta kweli mfanyakazi moja kwa moja na kuanza kumuita babe, njoo babe. Mwamba akawa anashuka, nimekuletea mfanyakazi anaitwa Esther, hakuna kupika tena, hakuna kufagia, mimi nasafiri kikazi, umeelewa bebi wangu? Lakini hili jambo mwamba Malvin alikuwa hajakubaliana nalo kabisa. Alivyoingia ndani akaanza kulalamika, we mwanamke una akili gani? Unaniletea mfanyakazi ndani alafu wewe unasafiri, unategemea kuna nini hapo? Si matatizo hayo? Lakini mwanamke akawa anasema, mume wangu hebu acha mambo yako bwana, hebu tuende tukalale. Basi mwamba akawa anasema, kama vipi, si unasafiri, nipe basi show kwa mara mwisho mwisho. Hey, babu mimi nimechoka, kesho natakiwa niwahi safari. Yaani huyu mwanamke akawa anamnyima mmeo nyumba hata siku ambayo anatakiwa kusafiri. Sasa ilivyofika asubuhi, binti Tala akakusanya nguo zake na kuanza safari yake ambayo amepangiwa na ofisi yake. Huyo akakwea pipa na nyumbani akamwacha mchizi Malvin na mfanyakazi. Hichi ni kisanga wanangu, yani has na kus kukaa sehemu moja, hii ni hatari, lazima tu zitagandana. Binti Esther ambaye ni mfanyakazi akawa anamhudumia bosi wake, huku akiwa anamletea kinywaji na kumwambia karibu bosi, kunywa hicho kinywaji. Lakini ukimwangalia huyu Esther, hiyo nguo aliyovaa ni mtihani kwa kweli. Hey. Sasa hapa Esther akawa ananyoosha nguo, Sasa kipindi ananyosha nguo akawa anasikia usingizi, akaona ngoja ajiegeshe kidogo. Sasa bosi wake huko akawa anashangaa, huyu binti mbona hadi muda huu hajaniletea nguo zangu na nilimpa nguo anyoshe. Akaamua kumfuata huko huko. Kufika pale akamkuta binti amelala na nguo ameacha kunyosha. Sasa akamtazama binti. He bwana, binti mapaja alikuwa nje na amevaa umini. Mwamba akaanza kumtamani binti. He, na hapo ana ugwadu kweli kweli wa miezi 2 hajaona kitu. Akaona hapa mambo sio mengi, bora aondoke zake asije akabaka mtoto wa mtu, maana hichi ni kisanga kwa kweli. Sasa Mwamba Malvin, he, toka baada ya hilo tukio akawa anamuwaza tu binti huku akiwa anasema, bora ningelima tu shamba la huyu binti kwa kweli. Oh, hii ni hatari. Yaani Mwamba akawa na ugwadu kweli kweli yani. Sasa baada ya hapo Mwamba akawa ashaanza kumtamani binti. Yaani binti kila alipo Mwamba akawa anakuja. Binti akiwa jikoni anaosha vyombo, Mwamba anakuja huku akawa anajifanya kupiga piga naye stori na kumwambia naweza kukusaidia, ila binti akawa anakataa kwa kweli. Hapana bosi. Lakini huyu Mwamba hana lolote. Yani hapo alikuwa anataka tu kumega kitumbua cha huyu mfanyakazi. Hichi ni kisanga, yani upwilu ukizidi kokote utaona kama. Sasa leo Mwamba Malvin akamkuta bidada Esther analia. Akawa anamuuliza, mbona unalia? Esther akawa anasema, hapana bosi, silii. Malvin akawa anasema usiniogope, na kuona unalia, nieleze. Unajua bosi, baba yangu alifariki na sikumzika mazishi ya heshima kwa sababu sina pesa. Mwamba akawa anamwambia, kumbe hilo ndo tatizo. Basi sikiliza, nitakupa milioni 2, lengo langu ukamzike tu baba yako vizuri kabisa. Binti alishukuru kweli kweli mpaka akampigia magoti Mwamba na kumwambia nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Yaani milioni 2 kwa huyu binti ilikuwa kubwa sana, na akamshukuru Mwamba vibaya mno. Na baada ya muda binti akachukua kilicho chake na kuelekea moja kwa moja mpaka kijijini ili aweze kwenda kutimiza mazishi mazuri kabisa ya baba yake. Sasa leo binti akawa amerudi, lakini Mwamba alimkumbatia kinoma noma mpaka binti akawa anashangaa, hii hali vipi? Mbona kama bosi amekuwa na miemko na mimi? Yaani huyu Mwamba sijui kama hii awamu hata mzagamua huyu binti akitoka salama, mimi nimekaa pale siongei sana. Hii ni hatari. Yaani upwilu unaweza kukufanya ukafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe haukutarajia. Sasa baada ya muda huu Mwamba Malvin na Esther wakawa wanakunywa mvinyo huku wanapiga stori mbili tatu, huku wakiwa wanamwambia binti, unajua yani kwenye mwili wangu kuna vihisia vipo juu yako hata sivielewi vimetokana na nini. Yani hapa nilipo, yani mwili wangu wote unatetemeka nikikuona. Kama hutojali sijui naweza kukupiga busu kidogo. Yani hata sielewi ninachoongea. Binti akawa na dua na kuona bosi anaongea nini? Lakini Mwamba akawa ameendelea kushikilia na kumwambia naomba nikupige hata busu. Binti kabla hajajibu, Mwamba akawa amemsogelea na kuanza kumpiga busu. Yaani hichi ni kisanga. Na kama unavyojua, mwanzo wa safari moja huanzisha safari nyingine. Baada ya muda Mwamba akawa tayari ameshafanikiwa kumega kitumbua cha mfanyakazi. Yaani hii ni hatari yani. Binti akawa anamwambia, sasa bosi, tumefanya hivi mkeo akijua. Mwamba akawa anasema, ondoa shaka, mke wangu afuatilie haya mambo, wala wewe kuwa na amani, mimi ni wako na sitakuchezea, umeelewa? Binti akawa na wasiwasi, lakini Mwamba akamtoa wasiwasi yani na kumwambia kwamba ondoa shaka kabisa, mtu akilamba asali hawezi kulamba mara moja. Mwamba akawa anakula kila siku, akawa amemfanya mfanyakazi wake wa ndani kuwa mkewe. Majukumu yote ambayo alikuwa anafanya mke sasa anafanya huyu binti. Mwamba akawa anakula kila siku, yani anamla mpishi na chakula chake, wakishiba tu ni mwendo wa mazagomuano. Hichi ni kisanga. Yani Mwamba amemsahau kabisa mkewe, sasa yuko bize na mfanyakazi, yani house girl. Hii ni hatari, sijui mke akirudi itakuwaje. Sasa leo mke wake Malvin Tala akawa amerudi, na alivyorudi alikuwa na furaha kinoma noma na aliwa surprise, wakawa wanashangaa tu mbona ghafla. Lakini Tala alikuwa na furaha na kuambia nimemaliza kazi yangu, nimerudi nyumbani, mume wangu nimerudi. Basi wakakumbatiana pale, lakini Mwamba alikuwa na wasiwasi kinoma noma, moja kwa moja mpaka juu. Na ilivyofika usiku, binti akawa anataka kumpatia kitumbua mumewe, lakini mume akawa anasema nimechoka leo. Mke akawa anashangaa, we kila siku ulikuwa unataka kunimega, leo nimerudi na nimekaa muda mrefu unasema umechoka. Haya bwana. Ila mke akawa anapata wasiwasi, mume hapo haelewi chochote, anawaza kitumbua cha mfanyakazi tu.
Sasa leo Mwamba Malvin kabla hajaenda kazini akaja kumtembelea huyu binti. Sasa binti alivyokuja kutembelea akamwonyesha Mwamba Malvin kwamba ana mimba. Mwamba Malvin akamwambia hebu kaa chini kwanza. Muda huo binti ana hofu kweli kweli, lakini Mwamba akawa anamwambia ondoa hiyo hofu yako, ondoa shaka kabisa. Lakini binti alikuwa na uoga kinoma noma, yani hichi ni kisanga hatari, wamemegana yeye, mwisho wa siku wamepeana mimba. Sasa leo Malvin akaamua kumfuata mkewe na kumwambia ukweli wote kwamba amempatia mimba dada wa kazi. Binti aliwaka kinoma noma, lakini mumeo akawa anamwambia ni bahati mbaya, upwili ulinijaa, wewe ulikuwa hutaki kunipatia haki yangu, kwa hiyo bahati mbaya tu mke wangu, nisamehe. Yani mke aliwaka kinoma noma, akataka kumpiga hadi dada wa kazi, lakini Mwamba akamzuia na kumwambia usifanye hivyo, kitu gani hicho unataka kufanya? Eh bwana. Yani binti alikuwa mbogo kwa kweli, alikasirika kinoma noma na kuamua kuondoka. Hichi ni kisanga kwa kweli. Binti alikuwa amewaka kinoma noma na akaamua kuondoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake. Na alivyofika kwa rafiki yake akamweleza situation yote jinsi ilivyokuwa, lakini rafiki yake akawa anamwambia hayo yote umeyataka wewe mwenyewe, nilikwambia kule mwanzoni hivi vitu unavyovifanya vitakugharimu, na leo hii imekugharimu, umevunja ndoa yako mwenyewe. Unaona sasa binti? Ah, najutia kwa kweli, ningejua mapema nisingefanya hivi vitu. Hichi ni kisanga yani. Baada ya hapo binti akarudi nyumbani, na alivyorudi nyumbani akakutana na mumewe Melvin, wakaombana msamaha na yote yakaisha. Melvin akamwambia mkewe kwamba yale yote niliyofanya ni shetani tu, nilibanwa mke wangu. Na mke bila ajizi akamsamehe mumewe, maana yeye ndio ilikuwa sababu ya yote yale mpaka mumewe kufanya hivyo. Basi toka siku hiyo binti akawa amejirekebisha, akawa ameacha kazi na akawa siku hizi muda wote yuko nyumbani, hacheki na wowote, usafi, kila kitu, hadi kupika anafanya yeye hapo nyumbani, hataki kabisa masiala. Huyu binti Esther akakubaliana nao Malvin na mkewe kwamba wampatie pesa na wampatie nyumba, na wakafanya kama hivyo alivyosema binti. Walimpatia pesa na wakampatia nyumba nzuri ili tu akazae vizuri, na huyo mtoto akizaliwa atamleta hapa ili aendelee kulelewa. E bwana. Sasa Melvin na mkewe wakawa wanaishi kwa furaha na amani, na Melvin akawa anampenda sana mkewe, na mkewe akawa amejirekebisha siku hizi. E bwana, na huu ndio mwisho wa huu mzigo.